Mungu mtakatifu, Mungu pekee na wa kweli, Mungu mwaminifu, tunasimama usoni pako mbele ya watakatifu, mbele ya kundi hili ulilolichagua, watu wako mwenyewe uliowaita kwa makusudi yako mwenyewe. Tusaidie kunena maneno yako, uyafanye yawe na nguvu, uyafanye yatusaidie, uyafanye yatuongoze. Bariki mnenaji, bariki kila msikilizaji, bariki kanisa lako, uliongoze na ulifikishe mahali unapopenda, kwa sababu ni wewe unaanzisha imani hata unaikamilisha. Kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Haleluya. Leo nimeona tusome kitabu cha Joshua. Nasoma kitabu cha Joshua. Joshua ni sura ya kwanza na vesi ya pili. Joshua vesi ya kwanza, sura ya kwanza vesi ya pili, ni hapo tutasoma. Sijui kama kuna mtu ambaye amekwisha ona na atutangulie kwa usomi.
Ndiyo. Tunasoma kwa jina la Yesu kitabu cha Yoshua 1 na mstari wa 2. Inasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Amen.
Haleluya. Sijue watu wengi tukihubiri watu wengi wanatuuliza kichwa cha neno lako ni kipi? Na maana tukihubiri sisi wengine hawatambui kichwa. Na sisi wakati tulipofundishwa kuhubiri tumefundishwa kwamba kuna mahubiri, funga hapo, funga huo mlango. Kuna mahubiri ya aina nyingi. Kuna mahubiri ile yenye kuwa na kichwa ndio wanaita sermon thematique. Unakuwa na theme na unafuata ile theme, usitoke ndani ya ile theme. Na kuna mahubiri yenyewe wanaita sermon historique, ni kama historia unaipanga kwa sehemu. Na kuna mahubiri ambao wanaita sermon textuel, maana unafuata ile text. Na kuna mengine wateolojia wamepanga mambo mengi, lakini sijue kama sisi tumezoea ile yenye kuwa na vichwa, ndio ukihubiri watu wanakuuliza kichwa kiko wapi. Na Walingala ndio wanasema mambo mazito, wanasema sermo ezangi motwe ezangi makulu, kama wanapenda wakuchafua. Nasema sermo yako haina kichwa, haina hata miguu. Lakini tuzoee yote. Mungu aliita wahubiri wa aina nyingi. Hakuchagua wasomi tu, alichagua na wasiokuwa wasomi. Lakini wote amewajaza Roho wake Mtakatifu ili wanene yale ambayo Mungu atakaowapa. Bwana Yesu atusaidie.
Hapa Biblia ambayo tumesoma inasema mtumishi wangu Mose kwa Kiswahili yangu, na Kiswahili kingine kinasema mtumishi wangu Musa amefariki. Mtumishi wangu Musa au Mose amefariki. Wewe ina maana Yoshua na Israeli wote mufanye muvuke mto Yordani. Amen.
Amina.
Mwende katika ile nchi niliyowaaga. Na sisi tutasimama tu kwa hii sura ya kwanza ya kitabu cha Yoshua, versi ya kwanza hadi ya 9, ni hapo tutaikaa. Sura ya kwanza ya Yoshua versi ya kwanza hadi ya 9. Na tumegawa kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa Yoshua 1 mpaka 2. Ina maana Yoshua sura ya kwanza versi ya 2. Na ingine itakuwa ya pili itakuwa Yoshua sura ya kwanza versi ya 5 hadi ya 7. Ile ni sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu ambayo ni ya mwisho itakuwa Yoshua 1:8. Haya maneno ndio tutatafakari leo, tujue itatufundisha nini. Roho Mtakatifu atakuambia nini wewe peke yako, si mimi. Na mimi ataniambia nini? Nakumbuka siku moja niliposimama kuhubiri miaka iliyopita sana pale Nemba, nikakuwa nahubiri, nikaona maneno yangu kama maneno yenye haina nguvu, kama yenye haiwezi kufanya kitu. Nikajisikia haya, kwa nini nimekuja kuhubiri huko? Kwa sababu niliona sifanye kitu mbele ya mkutano. Lakini Mungu kumbi alikuwa anaona ndio maneno yake. Amen. Nikaona watu wanaanza toka kule nyuma wanakuja kusimama hapa mbele. Hey, wanapenda wasimame hapa niache kuhubiri. Kumbe wanakuja wanapiga magoti, wanaomba msamaha. Amen. Roho Mtakatifu, nikasema kwa nini wanakuja kupiga magoti? Sijasema mtu aje kupiga magoti. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anagawa neno kwa kila mtu na tafsiri ndani ya roho yake peke yake mwenyewe. Na ningependa Roho agawe hii maneno kwako ikusaidie ujue ni nini. Lakini hapa sura ya kwanza versi ya pili nasema mtumishi wangu Musa amefariki. Wewe Yoshua na Israeli wote msimame muvuke mto Yordani mwende katika ile nchi niliyowaahidi wazee wenu. Ina maana nawaza labda Musa amekufa, na Musa ndio alikuwa kiongozi wa Israeli, na Musa ndio alikuwa kiongozi wa ile safari. Sasa amekufa, ni kama kuna kuja kizuizi, watu wanakata tamaa. Huyu mwenyewe kutuongoza anakufa, huyu mwenyewe kujua njia anakufa, huyu shujaa wa vita anakufa, na hatari iko nyingi mbele, na ni nchi yenyewe hatujue, nchi ya kigeni. Watu wote wanatetemeka, watu wote wanapata fadhaa, wanafadhaika.
Lakini Mungu alisoma ndani ya mioyo yao, aliona watu wamefadhaika, akaona na Yoshua naye amefadhaika. Mungu atuhurumie. Na kabla haijawa hivi, kabla Musa hajafariki, Mungu alimwambia Musa, Musa, unataka kufa, nataka kukuua, nataka kukuchukua. Simama uende umwombee Yoshua ili achukue nafasi yako kabla hajakufa. Musa akasimama akamwalika Joshua akamwombea. Joshua akaangalia, huyo ananiombea juu ya nini? Lakini Musa alijua kenye Mungu alimwambia. Amen. Haombea Yoshua atachukua nafasi yako. Ombea Yoshua ataongoza Israeli. Ombea Yoshua ataendeleza hii safari. Ombea Yoshua ataendeleza vita. Mungu atusaidie sana. Mtumishi wangu Musa amefariki. Simama. Simama. Mtu akifariki, shujaa akifariki, watu wote wanatetemeka. Kama imekuwa Wakongomani wanasema hivi vyenye Mobutu alikufa ndio tunaanza onewa na kila nchi. Lakini Mungu anaambia Yoshua, simama, inuka, wewe uvuke mto Yordani pamoja na Israeli wote. Mungu asifiwe. Mungu anapenda mchungaji wetu Mondabato aongoze kanisa, sisi wote tuvuke. Mungu anapenda watumishi wote tulio nao kwa siku hizi zetu waongoze kanisa livuke, liende ngambo ya mto, liingie mbinguni. Haleluya. Tutafute maneno yenye itafanya watu wasikie nguvu, wasikie hamu ya kuishi ndani ya imani na kuendelea. Malengo ya kanisa ni kwamba anayehubiri afike mbinguni na anayehubiriwa afike mbinguni. Nimetumika na mapastori wengi wenyewe walinifundisha, wengi wamekufa kambini kule Kongo, nimewazika kambini, tukawazika wengi, na wengine wakaingia nyuma yetu na tena wakafa. Wameanza kazi nyuma yetu na tena wakafa. Nakumbuka Makanga Israeli alikuwa msektere ya kwanza, ni kijana tu aliingia nyuma yetu kwa kazi hii, na tena Mungu akamuita mbele yetu. Nakumbuka Agweshiko nyuma yetu, na tena Mungu akamuita mbele yetu. Nakumbuka wazee waliotutangulia, lakini Mungu anasema wenzako wanakufa, wewe endelea na safari, wewe uvuke, uongoze watu wavuke, wewe uvuke pamoja na hawa watu wote. Mungu hapendi kubakia hata mtu mmoja. Yesu asifiwe sana. Mungu hakupenda hata Mwisraeli mmoja abakie nchi ya Misri au asivuke. Mungu alipenda watu wote wavuke. Na Biblia tunayoisoma inasema Mungu anapenda watu wote wafikirie toba, watubu, wafike mbinguni.
Mungu anamwambia Yoshua, endelea na safari, usirudi nyuma, kwa sababu mtumishi wangu amekufa, amefariki. Usirudi nyuma, usiache safari, vuka mto Yordani. Mungu ameanzisha safari na alipenda safari iendelee, na alipenda safari ifike mpaka mwisho, atimize yale malengo iliyotuma anawaita watu. Na hata kwetu ni hivyo, yawepo magonjwa, viwepo vifo, ziwepo tatizo za kila aina, Mungu anasema tuendelee. Sehemu yetu ya pili, Yoshua 1:5-7, aliye na Biblia asome.
Tunasoma Joshua 1:5 mpaka 7. Inasema, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Amen.
Amen. Mungu asifiwe sana. Amesoma maneno mengi na kichwa changu kinashindwa kuchukua yote, lakini kuna maneno mengi ya kutia nguvu na kuna maneno mengi ya kuonyesha ya kwamba niko pamoja nawe. Nasema hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Ina maana watu wote wakali na tatizo zote na shida zote, hakuna chenye kitakushinda, kwa sababu mimi nimeanzisha hii safari hii na mimi nitapigana mwa hii vita. Amen.
Amen.
Usiogope mateso yako. Ndio maana mke wangu ameimba ule wimbo, usiogope mateso yako. Mungu anafanya nini?
Anakulinda
Siku kwa
kwa siku
wapi?
njiani mwote.
Njiani mwako. Tambwe tu tambwe, mnajua tambwe? Simba. Simba anasimama karibu ya barabara, ananguruma, Israeli wote wanatetemeka. Mungu anamwambia Yoshua, hapata kuwa mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Hakuna tatizo. Yale unayoyaona makubwa ni makubwa kwako, kwa akili yako ya kibinadamu. Biblia ninayoisoma na mistari inayonisaidia kiimani inasema hivi: kwa Mungu kila kitu
Kinawezekana.
kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Tena ikasema kwa mtu mwenyewe anaamini Mungu, kwake pia kila kitu
Kinawezekana.
kwa Mungu kila kitu kinawezekana, na kwa mtu mwenyewe anaamini Mungu kila kitu kinawezekana. Wewe simama tu na imani.
Wewe muamini tu Mungu. Na hii ni kweli, haiko mahadithi, ni kweli. Na tumisha ya papasa. Amen.
Amen.
Hakuna mtu mwenye alikuwa mwoga kama mimi. Hakuna mtu mwenye alikuwa na shida kama mimi. Nishaisema tena nairudilia. Mimi ndio nilikuwa najua shida yangu. Shida yangu ilikuwa sina baba. Shida yangu ilikuwa sina mama. Shida yangu ilikuwa sina ndugu wenyewe wananisaidia. Wote ni maskini kama wengine. Nikakuwa najiuliza kwa nini nimezaliwa. Wenzangu wote wana baba zao, wana mama zao. Sasa mimi kwa nini ulipenda niwe hivi? Ndani ya roho yangu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia mama moja. Mama moja anaenda kuomba. Wamama kama wanaomba vizuri bila dhambi, Mungu anakuwa anawasikia. Mama moja anaenda kuomba juu ya shida zake mwenyewe. Juu ya mlima, anatoka, anaacha kanisa, anaacha maombi, anaenda omba juu ya mlima. Sijui watu wa kule kwetu wanazoea kwenda kuomba kwa milima, sijui wanaonaka nini. Kuna kitu ambacho Mungu alimfunulia. Aliona kundi letu lote, vijana wote, jinsi tulikuwa tunaomba. Mungu akasema hivi, vijana wanakujaka mkanisa ile mbio ya mbuzi. Baisema mukibembe bakwambaka na misea baki ochwa mlobonga lobero lwa bambochi. Njo jambo la kwanza Mungu alimwambia, bakwambaka na misea baki ochwa mlobonga lobero lwa bambochi. Aziza ina bino nongeni ine bino ilobero lwa bambochi. Rosa Mwando ina bino nongeni ine bino ilobero lwa bambochi. Rosa Mwando amakokota sauti oh nongeni kokote bino hapana. Ilobero lwa bambochi. Kufuata mwenzako ndio kukimbia kama mbuzi. Sasa Mungu akamwambia, unaona huyu? Aseme unamwona ni nani? Unamjua? Aseme ni Abwe, njoo mimi. Aseme uende umwambie hivi. Anapenda kutoka mkanisa. Iko anajiuliza kwa nini aliumbiwa. Umwambie hivi anitegemee mimi. Amen. Akinitegemea mimi, mimi nitakuwa yote katika yote kwake. Amen. Ule mama akaniambia niko na kutafuta. Mbachana wa msosho bibi amolondeni ne iyi. Nikaogopa, sikupenda kumsogelea. Kaimba nikasikia furaha iliingia ndani ya roho yangu. Moyo wangu kasema nitaenda muone. Nitamuona ule mama. Amen. Nisikie maneno yake. Wakati nilienda kumuona, njoo akaniambia haya yote yenye niliwaambia. Na wakati alisema nilipata furaha, kumbi Mungu ananijua sina baba. Mungu ananijua sina mama. Mungu ananijua niko nahangaika. Akasema huyu mama njoo yuko na Mungu. Lakini nilikuwa na mdharau ule mama mkanisa. Hakukuwa mtu mwenyewe nilikuwa napenda mwele kanisa letu. Kwa juu ya nini? Alikuwa anagombana sana na mume wake. Kaona Mkristo wa kugombana na mume wake, Mkristo gani huyo? Lakini kumbi wakati alienda kuomba aliungama dhambi zake. Amen. Na Mungu akamwambia akuje kuniambia. Ndio ungaiko tena Mungu. Nikapiga magoti mbele ya mwanamke. Akaniombea. Yale maneno Sema kumbe Mungu atakuwa yote. Cha kwanza niliona Mungu atakuwa baba yangu. Cha pili niliona Mungu atakuwa mama yangu. Cha tatu niliona Mungu atakuwa hazina yangu, pesa yangu. Kingine niliona Mungu atakuwa yangu. Pengine bako na mai yangu, baba yake anampatia yangu, mimi sina baba atanipatia yangu, sina mama. Sasa nikasema Mungu atanipa yangu, nitakuwa na baba. Haleluya. Amen. Sasa ndio wakati nilikuwa nasimama nikihubiri, nikikumbuka yale maneno ya Mungu, nasikia furaha na naona watu wote kama bufupi.
Amen.
Kama uwe mchawi na kuona huko mfupi, uwe na elimu na kuona huko mfupi, sababu wengine wanakuwa na elimu kubwa sana, tunasikia iko daktari ya theology, lakini hajasema na Mungu, hana hata ahadi moja na Mungu, hata moja. Mungu asifiwe sana. Kama Mungu atatufunulia maneno yake, tutajisikia tuko na nguvu, tuko barefu na tuko bafupi. Huku mfupi mwenzako, lakini unajiona huku mrefu. Huku maskini, lakini unajiona huku tajiri. Hauna kitu, lakini unajiona huku na vitu. Haleluya. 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 Kwa sababu huko na Mungu. Na kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Na kwa mtu anayeamini Mungu kila kitu kinawezekana. Mtumishi wangu Mose amefariki. Hakuna atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Nitakuwa na wewe kama vile nilivyokuwa pamoja na Mose daima. Nitakuwa nawe wala sitakuacha kamwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala sitakuacha kamwe. Haleluya. Wala sitakuacha kamwe. Haleluya.
Amen.
Vita ikatokota kwetu, vita ilitokota. Unajua vita ilitokota, mimi nilikutaniwa Ananda. Vita ilitokota, niko Ananda. Lakini Mungu alinipa hamu ya kuomba. Wakati wenzangu wote wanaanza kukimbia, tukimbie mbele na watoto. Bengi pamoja banaenda kule, walikuwa wanasema tuende Salamabila. Kuna kwa chakula mingi sana. Lakini Mungu alinipa hamu ya kuomba. Amen. Unajua wenyewe nilikuwa naomba. Nilikuwa namwambia Mungu vita vimekuja. Na mimi nina watoto. Sina pesa. Sina gari ya kubeba hawa wote watoto. Nilikuwa deja na watoto 5. Nitababeba namna gani? Nitakimbilia wapi? Nionyeshe njia. Tulikuwa na vijana wawili. Mwenzangu alibakia, mimi nimepata bahati ya kuvuka kwenda Tanzania. Tunaomba hatusikie kitu. Munaenda kuomba, mnakuya lala, hakuna hata ndoto. Hakuna hata mtu mwenye atakuya kama ule mwanamke akiwaambia niliona hivi. Mungu asemake kila siku.
Mm.
Usitegemee kama unaomba na utaambiwa jibu kila siku, hapana.
Mm.
Njoo kitoto ile. Lakini ujue kama Mungu amesikia. Amen. Na atafanya. Nitakuwa nawe kila siku, sitakuacha daima. Hakuna mtu atakaye kushinda. Lakini Mungu yuko pamoja nasi kila siku. Sio mimi tu, hata wewe. Amen. Hata wewe Mungu yuko nawe kila siku. Wale wote waliomwamini Mungu yuko nao kila siku. Na anajua shida zako zote, anazijua. Usifadhaike.
Mungu alimwambia Yoshua, nitakuwa nawe daima. Daima inamaanisha kila siku. Daima inamaanisha kila saa. Wala sitakuacha kamwe. Sitakuacha hata saa moja. Mungu anamwahidi Yoshua ushindi maisha yake yote, kwa kila jambo, kwa kila jaribu. Mungu anaahidi kutembea na Yoshua kila siku na kila saa. Mungu anaomba Yoshua vitu hivi. Vitu hivi. Yoshua awe na attitude. Vitu vingine hatuvijue mu lugha zetu. Awe na attitude ya namna hii. Sijui mkiingereza nyinyi mnasema nini? Attitude. Uwe na attitude ya namna hii. Uwe imara. Yoshua, uwe tu imara. Amen.
Amen.
Uwe imara. Kuwa imara ni kusimama hivi, usitikisike, usiyumbe. Amen. Usiyumbe, akili isiyumbe, mawazo isiyumbe, kwa sababu nitakuwa pamoja nawe. Amen. Uwe imara Yoshua, uwe imara kwa kuongoza Israeli, uwe imara kwa kuvuka mto, uwe imara. Ya kwanza ile. Ya pili anamwambia uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari. Mfransa nilitafuta hiyo hodari, Mfransa anasema uwe courageux. Courageux. Courageux sijue ni nini mkibembe, uwe namna gani? Au mkiswahili, mkiswahili ndio uwe imara, mkibembe anasema uwe nini? Courageux, munda watu tafsiri pale.
Sashi sashi. Sashi sashi. Sashi sashi.
Sashi sashi, juhudi, omie.
Écoutez Swahili. Sashi sashi.
Njoo ile. Uwe mwangalifu. Uwe mwangalifu. Uwe mwangalifu. Nitafuta mwangalifu Mfransa anasema uwe prudent. Uwe souple. Obe ange. O enge bo e. Mu enge bo e. Mube ange. Mufanye angalisho. Kuna vita. Kuna mapambano. Ingine inasema hii muwe angalisho. Hata Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwaambia kwa Mathayo 10 na mstari wa 16, nabo tando saa chaya natakata.
Wengine
Hata Yesu aliambia wanafunzi wake muwe na busara kama nyoka na wapole kama njiwa.
ikawa chokia njala tawanja
Ile busara tena njo prudence. Fanya anga. Ingine alimuomba uzingatie sheria. Uzingatie sheria. Ile sheria ina maana Torati. Torati ina maana njo Biblia ya Agano la Kale. Watu wa Agano la Kale walikuwa na Torati. Hii Torati vitabu 5 vya Musa ndio ilikuwa Biblia yao, na ndio Biblia yenyewe Yesu alisoma. Wakati Yesu anasema maandiko inasema hivi, anapenda kusema vile vitabu 5. Hii ukiwa na hii ndani yako ukiifuata usiache. Amen. Na Yesu naye anasema kwa sura moja hapa Alisema maneno yangu mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni kila kitu na mtapewa. Usifadhaike, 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 kwa kuwa mimi Mungu wako niko pamoja nawe popote uendapo. Amen.
Amen.
Watu wengi wanasahau Biblia. Ikisomwa hivi wanasahau. Wakati wa ugonjwa uliopita hapo ulikuwa unaitwa nini?
Covid.
Nini?
COVID-19.
Corona, watu wote walisahau hii. Watu wengi walifadhaika. Watu walikataa kuingia ndani ya makanisa. Watu walikataa kugusana. Lakini mimi nilipendwa wakati wa corona. Kwanza mimi nilikuwa na familia yangu yote pamoja. Na tulikuwa na kanisa yetu. Na watu wengine walikuwa na kanisa yao. Na tulihimizana tuwe ndani ya kanisa. Amen. Na tulihimizana tudumu kwa maombi. Lakini wengine pamoja na kuwa na doktora ya teolojia, makanisa ilifungwa. Unaweza kujua neno lakini hauzingatie neno. Na Mungu anamwambia Yoshua, zingatia hii neno hii. Hii mambo, hizi tabia, hizi attitude zinaombwa kwa kila mtu mwenye kufanya vita, kwa kila mtu mwenye kuongoza, kwa kila mtu mwenye kufanya safari anapenda avuke. Lazima uwe na hii. Ukiwa nayo itakusaidia. Ya mwisho, njoo tusome 1:8 tumalize. Naona watu wanachoka. Munihurumie, nimechukua muda wenu mwingi, lakini nipenda tuelewe haya maneno yatusaidie. Yoshua 1:8, mwenye anaona asome, wazee anapenda kukawia na watu waishachoka.
1:8 ya Yoshua inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndimo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Amen.
Jifunze kitabu hiki. Usisahau kitabu hiki. Humu ndio mna nguvu zako. Humu ndio mna ahadi zako. Humu ndio mna maisha yako. Humu ndio mna baraka zako. Amen. Watu wanatafuta baraka kwa njia zingine. Watu wanatafuta kustawi. Kustawi, wakati wanasema neno kustawi, ukipanda mti mmoja hapa na kama utie mbolea kwa udongo wa Arizona na kama umimine maji, ule mti utakauka. Ina maana mti haukustawi. Ukipenda mti wa Arizona ustawi, utie maji bomba pale chini, uongeze mbolea kila mara. Amen. Mti unastawi. Sasa sisi tutastawi ikiwa tunazamiria ndani ya hii maneno. Amen.
Amen.
Tunachunguza hii maneno, tunajifunza hii maneno na tunaishi hii maneno, tutastawi. Tutastawi. Kuna familia moja zenye hazistawi kwa sababu watu wake walikimbia hii dawa ya kustawi.
Penda kuleta watoto wako ndani ya hii mambo hawakuelewi. Unakokota watoto, watoto wangu mkuye, mimi nimeshaona kwenye kuko kitu. Hii maisha yote yenye nilifanya niliona kwenye kuko dawa. Watoto hawapendi. Huyu Mponda watu alikuwa na babu yake, alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anazaa watoto wanaume wengi. Aliwaita wote akawaambia, nimefanya siku nyingi duniani na nimejifunza vitu vingi na nimeona vitu vingi, lakini kuna kitu chenye kitawasaidia ni huyu Mungu. Amen. Mwingie mwa huyu Mungu, muache hivi ya madawa hivi, muache hivi ya historia ya watu hivi. Humu muna akili, mwa kitabu muna akili, mwa kitabu muna akili, mwa kitabu muna utajiri, mwa kitabu muna dawa, mwa kitabu muna nguvu, mwa kitabu muna furaha. Ndio maana kama unaoa bibi, huo unamkokota mkanisa. Ndio maana Mponda watu kila siku anakokota wa kwake, kwa sababu hii maneno itafanya mwanamke awe mwanamke. Lakini wengine wako na mwanamke hawapendi kuya mkanisa. Ndio maana mimi mke wangu anakuwa ananikokota akiona sakiwa amani mwando shika. Amen. Na ndio maana tunapendaka hata kukokota watoto yetu. Lakini wengine wanaona tata tuishi naye. Jabazee hivyo. Jabazee hivyo. Lakini unaacha mume wako, unajiacha wewe mwenyewe. Unaacha watoto wako, unajiacha wewe mwenyewe. Unaacha mke wako. Kama tungekuwa na akili tukokotane. Amen. Tukutane wapi? Sisi sote wapi?
Mbinguni.
Ndugu, tuna safari. Ndugu, tumepewa kazi ya kuongoza kanisa, kulitia nguvu. Haleluya! Tia kanisa nguvu kila siku, tia kila Mkristo nguvu. Pastor Funga anajua, anaweza nisemea kama natiaka watu nguvu. Haleluya! Haleluya! Leo nilikuwa najiuliza mimi na mke wangu, kwa nini watu weusi tumeumbwa hivi? Mtu mweusi apendaki mwingine apate juu ya nini? Nani alituroga? Kwa nini hatupendi mtu mwingine afanikiwe? Mtu akizaa tunachukia, mtu akisoma tunachukia, mtu akitajirika tunachukia, mtu akijua kuhubiri tunachukia. Ni si wa Afrika ndio tuko hivi tu au ni watu wote? Munja ole anu mutango tenda mkanisa tata mtu tena. Ni si wa Afrika tu.
Ile tabia watu wote, ile tabia watu wote, ule kawaida wa binadamu.
Leo mimi sijui kutembeza gari, nilikuwa kutembeza gari hapa Amerika. Na nilikuwa kununua kagari hapa Amerika. Mungu alipenda na mimi ninunue kagari. Na kabeba bu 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 bu. Nagonga mti.
Nyakulila.
Polisi wananishika. Unaona kisu unaharibisha miti. Je, haujui gari yangu inaharibika? Batu kule kuliko kunipatia pole bandugu yangu akoma. Atishimu imona yake mtukani. Lakini sisi si watu wa kusema hivyo.
Ni watu wa kutembelea mtu tunamwambia pole. Amen. Gari inaharibika lakini Mungu hajaharibika. Mungu yuko pamoja na hata kuacha. Mungu yuko pamoja nasi, hata tuache. Tudumu, tuongezeke, tujipe nguvu, tusifadhaike. Haleluya.